Vikwazo vipya vya Marekani, mwendelezo wa sera iliyofeli dhidi ya Iran. Kufuatia kushindwa utawala wa Kizayuni na Marekani katika kukabiliana na mashambulizi ya kulipiza kisasi ya ndege zisizo na rubani na makombora ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu Israeli, Washington kwa mara nyingine inajaribu kuiwekea Iran vikwazo vipya vya silaha. Mshauri wa usalama wa taifa Marekani Jack Sullivan amesema Washington itaweka vikwazo vipya dhidi ya Iran katika siku zijazo. Vikwazo hivi vitalenga mpango wa makombora na ndege zisizo na rubani pamoja na mashirika na taasisi zinazounga mkono jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu na Wizara ya Ulinzi. Marekani inatarajia kuwa washirika wake wataiunga mkono katika vikwazo vyake dhidi ya Iran. Hatua hii ya Marekani inafanyika baada ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu kutekeleza operesheni kubwa ya kulipiza kisasi mapema Jumapili, ambapo ilivurumisha ndege zisizo na rubani, makombora ballistic na ya cruise kwa mafanikio kuelekea ngome za jeshi la utawala Kizayuni wa Israeli. Katika operesheni hiyo, makombora ya IRGC yalilenga kwa mafanikio kituo cha ndege za kivita cha Nevatim ambacho kinahifadhi ndege za kivita za kisasa za F-35 za kikosi cha anga cha jeshi la Israeli. Operesheni hiyo iliyopewa jina la Ahadi ya Kweli na ambayo ilifanyika kwa msingi wa ibara ya 51 ya hati ya Umoja Mataifa ilikuwa ni jibu la shambulio la anga la utawala wa Israeli Aprili mosi dhidi ya jengo la ubalozi mdogo wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran mjini Damascus, ambapo makamanda na washauri saba wa kijeshi wa IRGC waliuawa shahidi. Licha msaada mkubwa wa kiufundi, zana za kivita na kijasusi uliotolewa na Marekani kwa utawala wa Kizayuni, mfumo wa ulinzi wa utawala huo ujulikanao kama Kuba la Chuma ulishindwa kuzuia mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani za Iran, na hivi sasa wa Magharibi wakiongozwa na Marekani wameamua kuwa njia bora zaidi ya kujibu mapigo ni kuiwekea Iran vikwazo vipya ambavyo vinalenga mpango wa Iran wa kujihami wa makombora na ndege zisizo na rubani. Maendeleo ya Iran katika uga wa makombora na ndege zisizo na rubani yamepatikana katika kipindi hiki cha vikwazo. Katika hatua ya miaka hivi karibuni, Marekani iliiwekea vikwazo vikubwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, na kwa mujibu wa idara ya utafiti ya Congress, vikwazo hivi vinapiga marufuku takriban biashara zote za Marekani na Iran, kuzuia mali za serikali ya Iran, Marekani na kuzuia misaada ya kigeni na mauzo ya silaha kwa Iran. Tarehe 18 Oktoba 2023, wakati wa kumalizika muda wa vikwazo vya Umoja Mataifa dhidi ya mradi wa makombora ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, idara ya fedha Marekani ilitangaza kuwekewa vikwazo vipya mpango wa Iran wa makombora ballistic na ndege zisizo na rubani. Kwa mujibu wa azimio nambari 2231 la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, kizuizi cha miaka 8 cha baraza hilo dhidi ya shughuli za makombora ya Iran pamoja na usambazaji, uuzaji wa vifaa na teknolojia zinazohusiana na maendeleo ya uwezo wa makombora ya Iran ulimalizika tarehe 27 Oktoba 2019. Kwa hivyo, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kama nchi nyingine yoyote ina haki ya kuchagua njia zake za ulinzi kwa kuzingatia sheria za kimataifa, kuimarisha uwezo wa makombora na ndege zisizo na rubani za Iran. Pia kuna kulenga kukidhi mahitaji halali ya kiulinzi kwa mujibu wa kifungu cha 51 cha hati ya Umoja Mataifa. Kuhusiana na suala hilo, vikosi vya jeshi vya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran vimeazimia kufuatilia uimarishaji wa uwezo wa silaha na kuzidisha maendeleo ya Iran katika uga wa utengenezaji wa makombora ballistic na cruise pamoja na uundaji wa aina mbalimbali za ndege zisizo na rubani. Matokeo ya azma hii ni kushindwa adui katika kukabiliana na mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Iran hivi karibuni. Vile vile, kundi la wawakilishi wa chama cha Democratic katika Congress ya Marekani imesisitiza kuwa utawala wa Israeli unakiuka sheria kwa kutumia silaha za Marekani kufanya mauaji na mashambulizi makali huko Palestina. Kwa mujibu wa shirika la habari la Iran IRNA, barua iliyoandikwa na wabunge 26 wa Congress ya Marekani kwa waziri wa ulinzi Lloyd Austin, waziri wa mambo ya nje Antony Blinken na mkurugenzi wa ujasusi wa kitaifa Avril Haines inasema kinyume na madai ya rais wa Marekani Joe Biden, jinsi jeshi la utawala wa Kizayuni linavyotumia silaha za Marekani kunapingana na sheria za nchi hii na sheria za kimataifa. Barua ya wabunge hao wa Marekani inasema wawakilishi wa Congress, taasisi za kiserikali, mahakama za kimataifa na waangalizi wa haki za binadamu wa utawala wa Israeli pamoja na maafisa wa serikali ya Marekani wamekuwa wakieleza wasiwasi wao mkubwa kuhusu hatua ya Benjamin Netanyahu tangu miezi michache iliyopita. Kabla ya hapo pia wabunge 40 wa chama cha Democratic katika bunge la Marekani walimtaka Biden kuacha kuuzia silaha utawala wa Israeli. Katika barua hiyo, wawakilishi wa Congress akiwemo Nancy Pelosi, spika wa zamani wa baraza la wawakilishi, walimtaka Biden kusimamisha uuzaji wa silaha kwa utawala wa Kizayuni na kuweka masharti kwa msaada wa Washington kwa utawala huo. Kutiwa saini barua hii na wawakilishi wa chama cha Democratic katika Congress ya Marekani, hususan Nancy Pelosi, kunaonyesha jinsi nafasi ya Israeli ilivyoporomoka mbele ya wananchi wa Marekani na chama cha Democratic kutokana na vitendo vya kikatili, mauaji na jinai zinazofanywa na jeshi la utawala huo katika ukanda wa Gaza unaokaliwa kwa mabavu. Bernie Sanders, seneta kujitegemea wa Marekani, pia alimtishia waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na kusema kwamba ikiwa maelfu ya malori yenye misaada ya kibinadamu hayataruhusiwa kuingia ukanda wa Gaza unaokaliwa kwa mabavu, misaada yote ya kijeshi ya Marekani kwa utawala huo itasitishwa. Cori Bush, mwakilishi wa kidemokrati wa bunge la Marekani, pia amesisitiza kuwa Washington inaweza kuwa na taadhira katika kusimamisha vita huko Gaza na ametoa wito wa kusitishwa mapigano mara moja na kwa njia ya kudumu katika eneo hilo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mwanasiasa maarufu wa Uingereza amejibu mashambulizi ya waziri mkuu wa nchi hiyo dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, akihoji kwa nini hakulani vikali shambulio la Israeli kwenye sehemu ya ubalozi mdogo wa Iran mjini Damascus, Syria. Jumatatu Aprili 1, 2024, utawala wa Kizayuni wa Israeli ulishambulia sehemu ya ubalozi mdogo wa Iran mjini Damascus, Syria, katika shambulio la kigaidi lililoua shahidi wa shauri 7 waandamizi wa kijeshi wa Jamhuri ya Kiislamu. Kuhusiana na suala hilo, Jumapili asubuhi tarehe 14 Aprili 2024, jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran iliuadhibu utawala huo jeuri kwa mashambulizi ya ndege zisizo na rubani, yani drone, na makombora kuelekea maeneo yanayokaliwa kwa mabavu katika operation iliyopewa jina la Ahadi ya Kweli. Katika mkondo huo, mwanasiasa nguli wa Uingereza George Galloway, ambaye alichaguliwa hivi majuzi katika bunge la nchi hiyo katika uchaguzi mdogo, amemuuliza Waziri Mkuu Rishi Sunak kwamba kwa nini hukulaani utawala wa Israeli uliposhambulia sehemu ya ubalozi mdogo wa Iran nchini Syria. Akijibu swali la Galloway, Sunak amesema hakuna uwiano kati ya hujuma ya Israeli katika ubalozi mdogo wa Iran na mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Iran, na amedai kuwa sio sahihi kujaribu kufungamanisha hatua hizo mbili. Waziri huyo anasema kwenye kikao cha serikali na wabunge kwamba serikali yake haitashiriki kwenye hatua yoyote ya kijeshi ya Israeli dhidi ya Iran, lakini itatoa msaada zaidi wa ulinzi kwa utawala huo wa Israeli. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, harakati ya Hezbollah ya Lebanon imetangaza kuwa imehusika na shambulio lililolenga kituo cha kijeshi kaskazini mwa Israeli na kuwajeruhi wanajeshi wasiopungua 14, na kusema shambulio hilo limefanywa kulipiza kisasi cha mashambulizi ya utawala wa Kizayuni yaliyoua wanachama wa harakati hiyo ya mukawama wa Kiislamu. Hezbollah imeeleza kwenye taarifa kwamba imefanya mashambulizi ya mchanganyiko ya makombora ya kuongozwa kwa mitambo na ndege zisizo na rubani kulenga kituo kipya cha upelelezi wa kijeshi huko Arab al-Aramshe, kijiji kilichoko kaskazini mwa ardhi ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu ambayo imepachikwa jina bandia la Israeli karibu na mpaka wa Lebanon. Jeshi la utawala wa Israeli limesema wanajeshi wake 14 walijeruhiwa kwenye shambulio hilo Jumatano na 6 miongoni mwao wako mahututi. Shambulio hilo la Hezbollah limefanywa siku moja baada ya mashambulizi ya utawala wa Kizayuni kusini mwa Lebanon lililoua watu watatu, akiwemo kamanda wa kwenye medani za vita wa Hezbollah aliyetambuliwa na jeshi la Israeli kwa jina la Ismail Yusuf Baz. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Yako mengi ambayo tunaendelea kuyatizama hapa kwa kina zaidi. Na kwingineko, mkuu wa shirika la Umoja Mataifa linalohusika na kuwasaidia Wapalestina Philip Lazzarini amelaumu vikali kampeni ya utawala wa Kizayuni wa Israeli kulisambaratisha shirika hilo. Lazzarini ametoa tamko hilo mbele ya wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, akisisitiza kwa kusema leo hii kampeni ya hila ya kuzima operesheni za UN inaendelea ikiwa na athari kubwa kwa amani na usalama wa kimataifa. Lazzarini ameendelea kubainisha kuwa ingawa hali ya kibinadamu kwenye ukanda wa Gaza ingali ni mbaya, lakini UN inajiona inabanwa kutekeleza majukumu yake kutokana na mamlaka za Israeli kuinyima nafasi ya kutoa msaada kaskazini mwa Gaza licha ya amri ya Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ ya kuongezwa mtiririko wa misaada kwenye eneo hilo lililowekewa mzingiro. Mkuu huyo wa UN ameeleza kwamba mamlaka ya shirika lake yanaungwa mkono na mataifa mengine wanachama Baraza la Usalama. Hata hivyo, shirika hilo linakabiliwa na mashinikizo makubwa. Vile vile watoto 19,000 wa Kipalestina wamekuwa mayatima kufuatia jinai za utawala wa Kizayuni kwenye ukanda wa Gaza, na kwa mujibu wa shirika la habari la Mehr, Umoja wa Mataifa umetangaza kuwa wanawake wa Kipalestina zaidi ya 10,000 wameuawa shahidi katika vita na mashambulizi ya jeshi la utawala wa Kizayuni kwenye ukanda wa Gaza. Ripoti ya Umoja wa Mataifa imeeleza kuwa makumi ya maelfu ya wanawake pia wamelazimika kuhama makazi yao na sasa wamekuwa wakimbizi kutokana na mashambulizi ya mabomu ya jeshi la Kizayuni tangu kuanza kwa vita na mauaji ya kimbari ya utawala wa Kizayuni dhidi ya raia wa ukanda wa Gaza. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa watoto 19,000 wa Kipalestina wamekuwa yatima kufuatia kuuliwa shahidi akina mama 6,000 katika mauaji ya kimbari ya Israeli dhidi ya Gaza. Ripoti ya Umoja wa Mataifa imeongeza kuwa zaidi ya wanawake na wasichana milioni 1 kwenye ukanda wa Gaza hawana chakula na maji salama na wanaishi katika hali mbaya sana ya kibinadamu. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.